Leo tunataka tupitie tuone unapokuwa Mungu amekubariki au umefanikiwa, ongeza ibada. Unapomwona Mungu amekubariki au amekufanikisha, ongeza ibada. Neno ibada ni neno pana, naenda ibadani. Lakini kweli tunajua ibada ni nini? Ibada ni tendo la mtu kwa Mungu, sio kuingia kwenye chumba, kwenye jengo. Unaweza ukaingia kwenye jengo lakini hujafanya ibada. Sasa mtu anaweza kuniambia, mchungaji, mbona sikuelewi? Unaweza ukaingia miaka yote hapo, unaingia na kutoka, lakini hujafanya ibada. Wengi wanamtaka Mungu awatembelee wakati wa ibada, lakini kiukweli tunatoka nyumbani ili tumfanyie Mungu ibada. Tunapomfanyia ibada akitutembelea, tunasema jina la Bwana lifanyaje? Libarikiwe. Lakini kiukweli nimekuja kumfanyia ibada yule aliyeniumba. Napiga makofi kwa ajili ya yule aliyeniumba. Napiga makofi kwa ajili ya yule aliyekamilisha viungo vyangu nami nimekamilika. Napiga makofi kwa ajili ya yule aliyefungua hata sauti inatoka, maana wapo ambao sauti hazitoki. Napiga makofi kwa sababu ya yule aliyeweka macho yanaweza kutazama. Napiga makofi kwa yule ambaye amenifanya hata mimi nimekuwa na mke, hata mimi nimekuwa na mume. Tumekuja kumfanyia ibada. Tunapokuja kumfanyia ibada, tunatakiwa tuyaondoe mavinyago yote kwenye vichwa vyetu. Tuondoe biashara zisiwe kinyago. Chochote ambacho kitasumbua ibada yako ni kinyago. Ijapokuwa tunaweza tukawatazama wale watu wowote wale tukasema wanaabudu sanamu, wanaabudu sanamu zinazoonekana, lakini wewe unayo sanamu isionekana. Nakumbuka mtu mmoja alipokuwa akiingia kwenye ibada, kwanza anaingia kwa kuchelewa, halafu akiingia kwa kuchelewa anafika, anaangalia, anafanya hivi kwenye kiti, anaondoka, hicho kiti hakimfai, anaondoka. Baadaye kwa kiburi sana anaangalia, anatoa kitambaa chake. Sisemi ni vibaya kama unacho, lakini kwa nini watu wakufutie kiti? Kama ukiona pana kitu, kwa nini usiwe sehemu ya wafuta viti? Kwa nini uje ufute? Yaani ndivyo ilivyokuwa. Asubuhi ya leo wengi tunapenda kutumikiwa ndani ya kanisa. Kuanzia leo na kuendelea, kuna baraka za kutumika, sio za kutumikiwa.